Na mtazamaji wa Manara TV, mbele yangu hapa ni Nurdin Shetta ambaye ameteuliwa kugombea udiwani katika kata ya Mchikichini. Niko naye hapa tuzungumze naye mawili matatu kwa sababu tumetoka kwenye kikao, natamani tuambie kikao kilikuwa kinazungumzia nini, lakini pia tuambie anajisikiaje kuaminiwa na chama kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenye upande wa kata ya Mchikichini. Habari za wakati huu?
Bwana salama, habari zenu?
Tuko vizuri kabisa. Hongera.
Shukran sana.
Okay. Kwanza kabisa natamani kidogo uzungumzie jinsi ambavyo chama kimekuamini mpaka leo umepewa ridhaa ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi kwenye kata ya Mchikichini.
Tunashukuru sana. Kwanza ni furaha, lakini ni chama nikishukuru sana kwa sababu kuchukua fomu kitu kingine, kwenda kwenye kura za maoni kitu kingine, kushinda kitu kingine, lakini chama kukuamini kukuteua ni jambo kubwa sana. Kwa hiyo ni heshima kubwa ambacho chama kimeniamini, na mimi niseme tu kwamba kama ilivyo slogan, nake tuna slogan ya chama kazi na utu, lakini Mchikichini pia tunasema imani ulipwa kwa imani. Kwa hiyo mimi nadhani nitaenda kukitendea haki chama changu, lakini kuwatendea haki wananchi wa kata ya Mchikichini, kwa maana yale ambayo wanatarajia kuyaona watayaona kupitia mimi. Yeah.
Leo tupo hapa kwenye ofisi za Chama cha Mapinduzi wilaya ya Ilala. Kubwa hasa ambalo limewaleta hapa nyinyi kwa siku ya leo, kwa sababu tumeona madiwani wote ambao siku ya jana mlipata uteuzi rasmi mko hapa. Kipi hasa ambacho kimewaleta hapa?
Kwanza kikubwa ni kuchukua au kupokea barua zetu rasmi. Kwa kama unazoziona hapa, kila mtu amepewa barua yake rasmi, lakini kupokea maelekezo ya viongozi wetu wa wilaya namna tunavyotakiwa kwenda. Kwa siri zingine ni za vikao lakini tunashukuru maelekezo ni mazuri na yametupa nguvu kwa kuona kwamba chama chetu katika uongozi wa wilaya kinatusapoti sisi wagombea ambao tunatokea wilaya Ilala. Basi na sisi tunasema tutaenda kuonyesha yale ambayo wao wanatarajia, lakini tutafuata maelekezo ambayo wametupa. Ndio.
Hili pengine litakuwa ni nje ya hiki ambacho tunakizungumza kwa hivi sasa. Natamani kufahamu kwa ufupi sana, kipi hasa ambacho kilikusukuma wewe kuingia kwenye siasa rasmi, kwa sababu hapa nyuma tuliona mara kadhaa umekuwa ukifanya training kwa mtoto wako ambaye kwa hivi sasa namzungumzia Kaira, ambaye ana nafasi kubwa sana ndani ya Chama cha Mapinduzi kwenye upande wa chipukizi. Natamani kwa upande wako wewe, kipi hasa ambacho kimekusukuma mpaka leo tunamuona Shetta anaenda kupewa ridhaa ya kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi? Wewe,
Ndoto yangu kubwa nilikuwa kuwa kiongozi, lakini ilikuwa haimaanishi kuwa kiongozi katika level gani. Nimekuwa kiongozi kwenye familia, nimekuwa kiongozi kwenye taasisi yetu ya Sawa, ndio nimekuwa mwanzilishi ndani ya miaka inaenda 6 sasa hivi taasisi ya Sawa imesimama vizuri na vitu kama hivyo. Lakini pia nimezaliwa Mchikichini, nimeishi Mchikichini na naishi Mchikichini. Changamoto za Mchikichini nazijua kwa kuziishi, sio kwa kusikia wala kuambiwa. Kwa hiyo ilivyokuja wasaa huu wa uchaguzi, nikaona, nikajipima, nikaona nafaa kwenda kuwaongoza, lakini pia kwenda kuisaidia kata yangu ya Mchikichini, kwamba na mambo ambayo nahisi kabisa mimi nimejipima, nikikaa pale mbele basi tutakuwa tunaurahisisha urahisishaji wa mambo, lakini pia kupitia ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi ambayo taenda kukabidhiwa, basi kuna mambo mengi ambayo tani direct mimi kufanya na mimi nitakuwa msaidizi mkubwa wa kata yetu. Kwa hiyo Mchikichini inaenda kukaa vizuri zaidi kupitia mimi.
neno lako la mwisho sasa kwa wanamchikichini.
Wanamchikichini wameniamini kwa kunipigia kura nyingi za maoni, lakini chama kikaniteua kwa maana wameamini kile wanamchikichini wanachokitaka. Na mimi niwaambie, imani ulipo kwa imani, tutaenda kufanya mambo mazuri sana Mchikichini. Asante sana.
Shukrani sana.
Asante sana.
Imani ulipwa kwa imani, hiyo ni slogan ya diwani ambaye ameteuliwa kugombea kwa upande wa Chama cha Mapinduzi, Nurdin Shetta, ambaye tumezungumza naye mawili matatu. Ameweza kutuambia kitu gani hasa ambacho kilimsukuma kuingia kwenye siasa, lakini pia ameweza kutuelezea kitu gani hasa ambacho kiliwaleta siku ya leo, ambacho kubwa zaidi ni kwa ajili ya kuchukua fomu za uteuzi, kwa maana kwamba mara baada ya siku ya jana.